Uhali gani mtazamaji wa SAUTV, karibu katika taarifa ya habari tuliyokuandalia kwa siku ya hii leo. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na baadhi ya wananchi wa kata ya Luchelele jijini Mwanza wameeleza umuhimu wa nishati safi ikiwemo kulinda na kutunza mazingira. Kimataifa, serikali ya Kenya imethibitisha rasmi kufunguliwa tena kwa mpaka wa nchi kavu kati yake na Somalia baada ya kufungwa kwa takriban miaka 15 iliyopita. Na katika michezo, baadhi ya wadau wa soka mkoani Mwanza wamesema maboresho ya katiba ya klabu ya Simba yataendana na kuleta mafanikio katika klabu hiyo. Kwa hayo na mengine mengi, kwa nami Daniel Samuel nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Angelisa Tawele atakusomea habari za biashara, na katika michezo tutakuwa naye Beatrice Kaitaba. Tukianzia hapa jijini Mwanza, kufuatia mwendelezo wa kampeni za uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini, baadhi ya wananchi wa kata ya Luchelele jijini Mwanza wameeleza umuhimu wa nishati safi ikiwemo kulinda na kutunza mazingira. Wakizungumza na SAUTV, wananchi hao wameongeza kuwa matumizi ya nishati ni hatua ya kuianza safari ya dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2050. Mwanahabari wetu Christina Barton ametuandalia taarifa hiyo.
Katika kuhakikisha wananchi wanaachana na matumizi ya nishati isiyo safi kama vile mkaa na kuni, Wizara ya Nishati ikishirikiana na Mfuko wa Maendeleo ya Mitaji wa Umoja wa Mataifa UNCDF imeendelea na kampeni zake za kuhamasisha wananchi kutumia nishati iliyo safi ya kupikia katika shughuli zao za kila siku. Na baadhi ya wananchi wa kata ya Luchelele wameeleza umuhimu wa kutumia nishati safi ya kupikia katika mazingira, lakini pia umuhimu wa nishati safi kiafya.
Umuhimu wa nishati safi una faida kubwa sana, hasa kwa sisi ambao kwa mfano mama ntilie ambao tunahangaika kila siku barabarani, imetusaidia kupata haraka zaidi kwa wateja.
Kwenye utunzaji wa mazingira na hata matumizi yake, nishati safi ina urahisi na inafikika zaidi kuliko nishati nyingine kama vile mkaa na kuni. Kwa mfano kuni zinatoa moshi, lakini gesi haitoi moshi kwenye utumiaji wake. Kwa nishati ambayo ni rahisi na utunzaji wake wa mazingira ni mzuri zaidi kuliko nishati nyingine mbadala.
Tunaotumia nishati safi ya kupikia tunaepukana na baadhi ya magonjwa. Kwa mfano wale wanaotumia kuni. Kuni sio nishati safi ya kupikia, ambapo kuni inaweza ikasababisha ugonjwa wa macho, kifua na mambo mengine.
Tunashauri wananchi watumie nishati safi na wasitumie nishati ambayo sio salama kwao. Kwa mfano utumiaji wa kuni na mkaa unaweza ukaathiri afya ya mtu.
Kwa kuangazia umuhimu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wananchi kimazingira, lakini pia kiafya, juhudi hizo zinalenga kufikisha asilimia 80 ya wananchi wanaotumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Nikiripoti kutoka mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, langu jina ni Christina Barton, SAUTV.
Asante sana Christina Barton kwa taarifa hiyo. Tukisalia hapa hapa jijini Mwanza, ikiwa waumini wa dini mbalimbali wanaendelea na mfungo, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Mwanza wamewaasa waumini wa dini hiyo kutenda mambo mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni pamoja na kufuturisha na kusoma Qur'ani. Mwanahabari wetu Jackson Ndalo ametuandalia ripoti hiyo.
Ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao unawapasa waumini wa dini ya Kiislamu kutenda yale yaliyo mema, SAUTV imefika hapa katika msikiti wa Huda. Baadhi ya waumini wamekuwa na machache kuzungumza.
Kwa jina anaitwa Abubakar Salum Muhammad. Ushauri wangu katika ndugu zangu kwa ndugu zangu wa Kiislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza ni kufuata yale ambayo tumeamrishwa na kuacha yale ambayo tumekatazwa, kwa sababu sisi Waislamu tumeambiwa katika dini ambayo tunatakikana tuamrishane mema na kukatazana maovu ni dini hii yetu ambayo tuko nayo, dini ya Kiislamu. Lakini katika neema ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tukithirishe mambo mema na kuacha mambo maovu.
Kwa majina naitwa Shula Omari, ni muumini wa dini ya Kiislamu. Na kwa mwezi huu mtukufu na washauri waumini wenzangu wajikite katika ibada. Ni mwezi ambao Mola wetu yupo karibu na sisi, na sisi tujisogeze kwake kwa kufanya ibada, kusoma Korani kwa sana, na pia tushiriki katika matendo ya kheri kama kutoa swadaka.
Katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, napenda kuwahusia Waislamu wenzangu au waumini wenzangu, pia ni wanachuo pia, ni kipindi cha kufanya ibada sana, kufanya toba. Ni kipindi cha mwezi wa rahma, ni kwa Waislamu tunasema ni kipindi cha mwezi wa machumo. Kwa hiyo ni kuwahusia kuachana na yale matendo yote mabaya ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na kuyafanya yale matendo mema ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha.
Ikiwa ni Ramadhani 1447 kwa hesabu za dini ya Kiislamu, Ramadhani ambayo huhimiza haki na usawa, ikiwa ni pamoja na kutenda mema. Mimi ni Jackson Ndaro, SauTV.
Shukrani sana Jackson Ndalo kwa taarifa hiyo. Taarifa hiyo inatamatisha habari za kitaifa na sasa twende katika habari za kimataifa.
Wiki hii kwenye The Comment.
Yale mambo ambayo ni kinyume cha Mwenyezi Mungu, lakini nitajitahidi nifanye yale matendo ambayo mimi kama binadamu nimeagizwa niyafanye.
Nitaacha kusikiliza nyimbo, nitaacha kufanya mambo yote ya ajabu ambayo hayamhusu Mwenyezi Mungu, nitaswali na kufunga hivyo.
Kutukana, kufanyeje, yani mambo yote ambayo yampendezi Mwenyezi Mungu utajizuia kuyafanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kama kuna klabu.
Ya.
Kila Ijumaa saa 11 kamili jioni kupitia Instagram, Facebook na TikTok @SauTVTZ.
Karibu tena mtazamaji wa SauTV. Hivi sasa ni wakati wa kuiangazia yale yaliyotokea nje ya mipaka ya Tanzania. Serikali ya Kenya imethibitisha rasmi kufunguliwa tena kwa mpaka wa nchi kavu kati yake na Somalia baada ya kufungwa kwa takribani miaka 15 iliyopita. Na kwingineko, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesisitiza kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya raia na maeneo yao ya nchi Sudani, akizitaka pande kuhusiana kuchukua hatua za haraka ili kuweza kudumisha ulinzi wa raia. Mwandishi wetu Hamisi Kabanda anaelezea juu ya udondozi wa taarifa hizo.
Kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesisitiza kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya raia na maeneo yao nchini Sudani, akisisitiza pande zinazohusika kuchukua hatua za haraka kuhakikisha ulinzi wa raia nchini humo. Turk ametoa kauli hiyo Februari 18 Geneva nchini Uswisi baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Umoja wa Mataifa kuhusu vifo vilivyotokea ndani ya siku mbili wiki iliyopita nchini Sudani. Na kwa mujibu wa taarifa hizo, zaidi ya raia 50 wanaripotiwa kuuawa kati ya Jumapili na Jumatatu, wakiwemo watoto 15. Pia kiongozi huyo ameongeza kuwa matumizi ya maeneo ya kiraia kwa shughuli za kijeshi yanaongeza hatari na kusababisha madhara makubwa kwa watu wasiohusika na mapigano hayo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mashambulizi hayo yametokea katika majimbo manne tofauti nchini Sudani, ikiwemo eneo la Kordofani Kaskazini, Kordofani Magharibi na Kordofani Kusini, yaliyotajwa kuwa miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mashambulizi hayo. Inadaiwa kuwa raia 28 waliuawa Jumapili katika shambulizi la ndege isiyo na rubani lililolenga soko la Al-Safia, Sudani, shambulizi linalohusishwa na jeshi la Sudani. Na siku iliyofuatia raia 26 waliuawa katika makazi ya wakimbizi eneo la Al-Sunuti, Kordofani Magharibi, katika shambulizi lingine linalodaiwa kufanywa na jeshi hilo la Sudani. Ikumbukwe kuwa mzozo huu unatokana na vita vya karibuni miaka mitatu kati ya jeshi la Sudani na kundi la RSF ambavyo vimefanya eneo la Greater Kordofani kuwa mstari mpya wa mbele wa mapigano, ambapo mgogoro huo umesababisha mamilioni ya watu kuyahama makazi yao na kuibua hali mbaya ya kibinadamu nchini Sudani. Kwingineko nchini Kenya, serikali imethibitisha rasmi kufunguliwa tena kwa mpaka wa nchi kavu kati yake na Somalia baada ya kufungwa kwa takriban miaka 15 iliyopita. Hatua hiyo imetangazwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ikieleza kuwa utekelezaji wake utaanza kwa awamu ya kwanza kwa kuruhusu usafirishaji wa mizigo na udhibiti maalumu wa biashara kwa wafanyabiashara waliothibitishwa. Kwa mujibu wa taarifa za serikali, mchakato huo unaanza katika maeneo ya kaunti za Mandera na Wajir kaskazini mwa Kenya. Pia kwa upande wa Somalia, serikali inafanya marekebisho ya mifumo ya forodha na biashara ili kuoanisha taratibu zake na Kenya. Aidha, nchi hizo mbili zimekubaliana kufanya doria kwa pamoja kwa kushirikiana kiusalama ili kuhakikisha utulivu unaendelea, ambapo hatua hiyo inatarajiwa kuongeza biashara, kuboresha upatikanaji wa bidhaa, kuimarisha uchumi wa maeneo ya mpakani pamoja na ukanda wa pembe za Afrika. Kwa mujibu wa historia ya tukio hili, mpaka wa Kenya na Somalia ulifungwa takriban miaka 15 iliyopita kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi ya kigaidi na hali ya kutokuwa na utulivu nchini Somalia, jambo lililodhoofisha biashara, maisha ya jamii za mpakani kwa muda mrefu. Hamisi Teo, SAUTV.
Shukrani sana Hamisi Kabanda kwa taarifa hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana na Angelise Tewele atakayekusomea habari za biashara. Endelea kusalia nasi.
Karibu mtazamaji wa SAUTV, na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Angelise Tewele. Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Malimbe mkoani Mwanza wameeleza changamoto zinazotokana na kuongezeka kwa biashara za mitandaoni, hususan kupungua kwa uaminifu na wizi, jambo linalowakosesha imani kwa wafanyabiashara. Kwingineko, biashara ya kimataifa, kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa na shirika la habari Reuters, imebainika kwamba China inatumia fursa ya kugeuza ushuru wa Rais Donald Trump kuwa faida kwao na kubadilisha biashara ya kimataifa kwa njia zisizo za kisheria. Kwa taarifa hizi za biashara, tuungane na mwanahabari wetu Ronaldo Esau.
Uwepo wa mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa umerahisisha ufanyikaji wa biashara, yaani ni online business ambapo mteja na mfanyabiashara hawakutani macho kwa macho, lakini biashara hufanyika. Lakini Waswahili wanasema kwenye kizuri hapakosi kasoro. Biashara hii imeonekana kuwa na changamoto kadhaa katika ufanyikaji wake. Nimepata fursa ya kuzungumza na wananchi wa mtaa wa Malimbe jijini Mwanza, wameeleza changamoto hizo.
Majina naitwa Elizabeth Hemedi. Kwa upande wangu, biashara za mtandaoni ni biashara ambazo sasa hivi ndo zina fursa, ambazo ndo zina trendi, na watu wengi tunaona sasa hivi wananunua bidhaa zao kupitia kwa njia ya mtandao, na hata wafanyabiashara wengi wanafikia wateja wao sehemu mbalimbali za nchi kupitia biashara ya mtandao. Lakini kwa upande mwingine biashara hii imeingiliwa na utapeli. Watu wengine wametumia hii biashara ya mtandaoni kama fursa ya kuwatapeli wengine. Unaweza unanunua bidhaa yako mtandaoni, haifiki kwa wakati au muda mwingine isifike kabisa, na hata ukipiga zile namba zoko nanili hazipatikani.
Jina naitwa Frank Mshana. Ndio, kwa upande wa biashara za mitandaoni, kwa namna fulani zina faida kwa sababu kutokana na hizi biashara za mtandaoni mtu anaweza kaagiza kitu kupitia online na akakipata kwa muda ambao sahihi. Lakini ukienda kwenye changamoto, changamoto ni nyingi sana. Kwa mfano swala la utapeli, kwamba mtu anaweza akafanya kitu labda kaagiza kwa kupitia mtandao, lakini the way ambavyo anakuja kukipata kile kitu anaweza akakipata kikiwa sahihi au kisiwe sahihi. Maanake unaweza kukuta kitu umepata kitu ambacho ni tayari kimeshafanyaje, kimesha expire.
Kwa majina naitwa Paul Richard. Ni vigumu sana leo hii mimi kuamini kwamba nitume hela ndo mzigo ufike. Sawa? Kwa hapo inakuwa inatutia sisi changamoto sana na kutokuamini, kwa sababu ni ngumu sana mimi natuma hela alafu mzigo ndo uje. Kingine, watu sasa hivi imezuka hali ya utapeli, sawa? Unakuta mtu anajifanya ana kampuni, anauza bidhaa fulani kupitia mtandao ya kijamii, sawa? Kwa hiyo unakuta unaweza ukamwamini, ukatuma hela, ukaamini kumbe huyo ndo anahusika moja kwa moja kwenye hizo bidhaa, kumbe ni tapeli.
Na katika upande wa kimataifa, kupitia uchunguzi uliofanywa na Reuters uliochapishwa hii leo umegundua kuwa Beijing inatumia kutokuwa na uhakika kwa Trump kujaribu kuunganisha msingi mkubwa wa kuitengeneza China katika nafasi kubwa zaidi ya kuchukua uchumi wa dunia, ikiwa ni pamoja na Umoja wa Ulaya, mataifa ya Ghuba na mkataba wa biashara ya China na Pacific. Shinikizo hilo linahusisha kuharakisha kwa juhudi za kufikia mikataba 20 ya biashara licha ya wasiwasi mkubwa kuhusu uzalishaji kupita kiasi wa China, upatikanaji usio sawa wa soko na mahitaji ya dunia. China sasa inatekeleza mpango wa makubaliano yaliyofikiwa na Canada wakati wa ziara ya Waziri Mkuu Mark Carney jijini Beijing mwezi Januari, ambayo yamelenga kupunguza ushuru wa magari ya umeme ya China yaliyokuwa ya kwanza kati ya mengi yaliyolenga kupunguza ushawishi wa Marekani. Ikiwa itafanikiwa, Beijing inaweza kupindua sera ya biashara ya Marekani ya zaidi ya muongo mmoja kwa kujiweka katika utaratibu mpya wa pande nyingi, hali itakayoongeza nafasi ya China kufanya vizuri kibiashara duniani. Mnamo Januari, China ilimtuma mwanadiplomasia mkuu kwenda Lesotho, ambayo Trump awali aliitoza ushuru wa asilimia 50, Siku ya Jumamosi, vyombo vya habari vya serikali vilisema China haitatekeleza ushuru wowote kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nchi 53 za Afrika.
Asante sana Ronaldo Esau kwa taarifa hizo za biashara. Mtazamaji, ni mwisho wa taarifa za biashara tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na Beatrice Kaitaba. Endelea kutazama SAUTV Habari. Mimi Angelise Tewele.
Ni matumaini yangu u mzima wa afya, mwanamichezo mwenzangu. Karibu katika habari za michezo. Jina langu ni Beatrice Kaitaba. Baadhi ya wadau wa soka mkoani Mwanza wamesema maboresho ya katiba ya Simba yanaenda kuleta maendeleo kwenye klabu hiyo. Hatua hii inakuja kufuatia agizo la Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda kuhakikisha klabu hiyo inafanya mabadiliko ya katiba baada ya mashabiki kulalamika jinsi timu inavyojiendesha. Na nje ya mipaka ya Tanzania, shirikisho la soka barani Ulaya limefungua uchunguzi kufuatia madai ya ubaguzi wa rangi yaliyotolewa na Vinicius Junior dhidi ya Gianni Prestianni wakati wa mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya kati ya Real Madrid na klabu ya Benfica. Kwa undani wa habari hizi za michezo tuungane naye mwanahabari wetu Samson Bahati.
Je, huu ndio mwisho wa zile zama za kupitisha bakuli kwenye soka letu? Klabu ya Simba kupitia waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Paul Makonda imepata katiba mpya iliyopitishwa na msajili wa michezo nchini Tanzania. Hatua hii inakwenda kufuta mfumo wa zamani wa wanachama na kuanzisha mfumo mpya wa uwekezaji kwa kupitia hisa. Hii inatoa kengele kwa vilabu vingine kuingia kwenye mfumo huu mpya. Lakini kabla ya kujiuliza, SauTV imekwenda mtaani kujua je, mashabiki wameipokeaje taarifa hii na ina maana gani kwao?
Mashabiki walikuwa wanalia sana kwenye uongozi kwa sababu walikuwa wanaona kama uongozi unazingua. Umeona, unakuja kuona kwamba Simba anafungwa afu anaenda kumpiga kiongozi au anamwataki kiongozi wao. Maybe kama wakibadilisha baadhi ya vitu mle kwenye Simba kwenye swala la uwekezaji na pia uongozi wa timu, inaweza ikawapa furaha mashabiki na pia kushindwa kureact vibaya kwenye timu yao kulingana na mabadiliko hayo yatakayotokea kwenye timu yao.
Kwa upande wangu naweza nikasema itaweza kwenda kutibu swala zima yale malalamiko ambayo wananchi au mashabiki na wapenzi au wanachama wa klabu husika ambao walikuwa wanalalamikia toka hapo awali, itaenda kutibu kwa namna gani? Kwa sababu kwa mfano tukiangalia klabu ya Simba kulikuwa na mdhamini tu mmoja, Mo Dewji peke yake. Sasa pengine ikija na uongezeko wa wadhamini wengine inaweza ikafanya klabu labda inaweza ikakua zaidi kwenye swala zima la kiuchumi, nazungumzia masuala ya fedha, na inaweza ikafanya pengine kufanya mambo makubwa zaidi, pengine kusajili wachezaji na mambo mengine yanayohusiana na klabu kwa ujumla. Naamini fedha au masuala ya finance yatakuwa vizuri. Naamini kwa hilo pengine kwa namna moja au nyingine, kwa upande wa mashabiki malalamiko yao yanaweza yakatibika au yakapungua kwa hichi kilichofanyika.
Hiyo taarifa nimeona ni nzuri kwa sasa hivi inakuja kuwasevu Simba, lakini kutokana na hali walionayo Simba, kutokana na kwamba walikuwa na mgogoro, hawamtaki mwekezaji, hawamtaki mwenyekiti, hawamtaki nani, lakini pia taarifa hiyo naona utendaji wake wa kazi ni kama imetegewa sana kwa Simba tofauti na vilabu vingine. Sioni kama Yanga wamewekewa hilo swala la kwamba inabidi wawe na wawekezaji wawili, vilabu vingine vimewekewa, lakini ni Simba tu ndo wamekazaniwa. Sijajua kwenye utekelezaji hilo wa hiyo itifaki ama sheria yenyewe ni wanaiangalia Simba Sports Club ama klabu kingine. Maana hata waziri wa sanaa na michezo Paul Makonda alivyotoa agizo hilo aliilenga Simba Sports Club. Sijui kama na vilabu vingine vimelengwa ama la.
Mabadiliko ya Simba ambayo yametokea sasa hivi, kwanza mimi nimeyapokea positive sana. Cha kwanza, zamani kwenye Simba ilikuwa inaongozwa kwa maana anatambulika mdhamini mmoja anaweza kuidhamini Simba kwa maana ya Mohamed Dewji, lakini mabadiliko ambayo yamepitishwa hivi sasa ni katiba ya Simba inatambua kama wadhamini wakuu ndani ya Simba watakuwa watatu. Mashabiki walikuwa wanalilia mabadiliko ama transformation ndani ya Simba, na hivi sasa walikuwa wanalilia sana sana kwenye uongozi kwa maana hawamtaki Mangungu, hawamtaki Mangungu, lakini hivi sasa kwenye mabadiliko ndani ya Simba Sports nadhani wanakwenda kupata mwelekeo ama wanakwenda kupata mwenyekiti ambaye walikuwa wao wanamtaka tofauti na katiba ya zamani. Kwa hiyo kama wana Simba walikuwa wanahitaji transformation ndani ya klabu, transformation tayari imepatikana. Hivyo sasa hivi wanahitaji uongozi imara ili mradi timu yao iweze kurudi katika ubora wao wa zamani.
Tangu klabu hizi zilipoanzishwa zimekuwa zikimilikiwa kama mali ya jamii, mfumo uliojenga heshima lakini uliwakosesha mamilioni ya fedha kutokana na ukosefu wa uwekezaji. Lakini klabu ya Simba Imeingia kwenye mfumo huu wa uwekezaji. Je, unadhani ndio itakuwa suluhisho pekee la migogoro ambayo ilikuwa inatokea kwenye klabu ya Simba au ndio itakuwa inaongeza tatizo lililopo kwa sasa? Mimi ni Samson Bahati na hii ni SauTV. Na kimataifa, shirikisho la soka barani Ulaya limefungua uchunguzi rasmi kufuatia madai ya ubaguzi wa rangi yaliyotolewa na Vinicius Junior dhidi ya Gianluca Prestianni wakati wa mechi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya Real Madrid na Benfica. Tukio hilo liliripotiwa kutokea baada ya Vinicius kufunga bao ambapo alidai kutukanwa kwa maneno ya kibaguzi, hali iliyosababisha mwamuzi kusimamisha mchezo wa takriban dakika 10 kufuata itifaki ya kupambana na ubaguzi wa rangi. Katika taarifa yake, shirikisho hilo limesema limemteua mkaguzi wa maadili na nidhamu kuchunguza kwa kina tukio hilo kabla ya kutoa uamuzi rasmi. Endapo itathibitika kuwa kulikuwa na ukiukwaji wa kanuni, adhabu kali inaweza kutolewa, ikiwemo kufungiwa michezo kwa mhusika au hatua nyingine za kinidhamu. Kwa upande wake, Benfica pamoja na Prestianni wamekanusha vikali madai hayo, wakisema hayana msingi, wakisisitiza kuwa watashirikiana na uchunguzi unaoendelea. Tukio hilo limezua mjadala mpana katika duru za soka barani Ulaya kuhusu mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi na uwajibikaji wa klabu na wachezaji. Wadau mbalimbali wakiwemo wachezaji wa Real Madrid wametoa wito wa kuchukuliwa hatua madhubuti ili kulinda heshima ya mchezo na kuhakikisha mazingira salama ya wachezaji wote katika mashindano ya kimataifa.
Shukrani sana Samson Bahati kwa taarifa hizo za michezo. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika michezo kwa siku ya leo. Mimi ni Beatrice Kaitaba na sasa nirudishe kijiti kwake Daniel Samuel kwa kuhitimisha habari kwa siku ya leo.
Asante sana Beatrice Kaitaba kwa taarifa hizo za michezo. Na mtazamaji, taarifa hizo za michezo zinatumatishia taarifa ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari tupate tena muhtasari wake. Baadhi ya wananchi wa kata ya Luchelele jijini Mwanza wameeleza umuhimu wa nishati safi ikiwemo kulinda na kutunza mazingira. Kimataifa, serikali ya Kenya imethibitisha rasmi kufunguliwa tena kwa mpaka wa nchi kavu kati yake na Somalia baada ya kufungwa kwa takriban miaka 15 iliyopita. Na katika michezo, baadhi ya wadau wa soka mkoani Mwanza wamesema maboresho ya katiba ya klabu ya Simba yataendana na kuleta mafanikio katika klabu hiyo. Na kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa ya habari, jina langu ni Daniel Samuel, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine kutoka hapa SauTV. Uwe na wakati mwema.